Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Utasema nini kwa Bwana? Nitasema. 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 Ndio. Bwana. Ndio. Nitasema.
Haleluya. Tuongelee jambo ambalo Yesu alilisema kwa habari ya kuomba usiingie majaribuni. Kaandika kichwa cha somo, omba usiingie majaribuni. Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 40 na ule mstari wa 46. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mstari wa 46 akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa mchana wa leo ambao Bwana unataka tujifunze katika wiki hili la maombi. Bwana, tuko hapa kujifunza kwa nini uliwaeleza wanafunzi waombe wasije wakaingia kwenye majaribu mara ya kwanza, lakini pia ukarudi ukakuta wamelala, ukawaamsha waondoke waombe wasije wakaingia majaribuni. Neno hili Bwana likatufae, likatuamshe, likatuhimize, nasi tukae waombaji katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko haya mafupi. Yesu alikuwa katika mlima wa Mzeituni, na katika mlima huu wa Mzeituni ilikuwa ni wakati wa mwisho mwisho wa huduma ya Yesu. Ilikuwa yuko mwishoni mwishoni, kati ya miaka 3.5 aliyokuwa nayo, ile miaka ya mwisho. Sasa anakaribia kwenda katika hali ya mateso.
Ndipo sasa anaingia katika maombi mazito, na maandiko yanasema aliingia pale mlimani akiwa na wanafunzi wake. Ukisoma mstari wa 39 huo utaweza kuona alikuwa na wanafunzi wake, lakini walipokuwa wanataka kuomba, yeye akajitenga mbali kidogo, akaenda kumwomba Mungu. Alipojitenga mbali kidogo kwenda kuomba, amepiga magoti anamwomba Bwana. Baadaye anarudi kwenda kuangalia wanafunzi, anawakuta wamelala. Kumbuka mara ya kwanza walikubaliana, jamani tuombe tusije tukaingia majaribuni. Wakawa wameitika, sawa Bwana, tutafanya hivyo. Yeye akapiga hatua mbele kidogo, akaenda akaomba, akawaacha na wanafunzi na wao waombe. Aliporudi kuangalia wanaendeleaje, kawakuta wamelala usingizi, wamesinzia. Yesu anawaamsha, anasema jamani, amkeni tuombe tusije tukaingia wapi? Msije mkaingia majaribuni. Sasa kwa nini nimekuletea somo hili, ama kwa nini ninajaribu kueleza kitu hiki? Najaribu kueleza jambo hili kwa sababu kuna vitu ambavyo nimevipata ama katika maombi, tulipokuwa kwenye maombi hapa ya usiku toka juzi, Roho Mtakatifu akaleta maneno haya kwa nguvu sana ndani yangu. Wangapi mnafahamu virusi? Virusi vya ukimwi, virusi vya Ebola, virusi vya COVID, Virusi ama ugonjwa wa hatari. Sawa, ugonjwa wa hatari wanasema kwamba hivyo huo ugonjwa una virusi, sawa, zile virus. Sawa sawa. Ehe. Kwa hivyo nikawa ninawaza na kutafakari kwamba kama kuna kirusi kibaya duniani, kirusi cha ukimwi sio ni hatari, si ndivyo? Jamani, ukipata kirusi cha ukimwi hauwezi kushangilia, lazima utabaki katika hali ya masononeko. Na kama ulikitafuta na si kwa bahati mbaya, ndio utajuta kabisa. Wale ambao wamezaliwa navyo, wale Mungu anawapaga neema ya kuishi na wala haviwatesi na kuwasumbua kama wale waliovitafuta. Lakini wale waliokutana navyo bahati mbaya, pia Mungu huwa anaachiliaga neema. Lakini kirusi, kuongelea kirusi ni kitu ambacho ni hatari, hakina namna ya kuepukika, kama virusi vya Ebola, kama COVID-19. Unaona ilivyowaua watu wengi, hata hapa Tanzania viongozi wengi walikufa kwa sababu hiyo. Viongozi wengi walikufa kwa sababu ya COVID-19. Kwa nini? Kile ni kirusi. Sasa nikawa najaribu kuwaza na kufikiri kwamba adui amewalaza wengi ama ameondoa maana wa maombi kwa watu kwa sababu ameachilia kirusi ambacho kinaharibu maisha yake ya kiroho. Yesu alichokuwa anawaelekeza wanafunzi wake ni kwamba ili tuweze kushinda, ili tuweze kuvuka, ni lazima tuwe kwenye maombi. Kwa maana nyingine ni kwamba maombi ni kama dawa ya kushubaza vile virusi hatarishi vinavyoweza kuua mwili wako ama seli za mwili wako kwa haraka ukafa. Nirudie tena. Nimesema tunafahamu magonjwa ya hatari. Ukisema ugonjwa wa hatari, ukimwi huwezi kuacha, si ndivyo? Virusi vya HIV, si ndio? Lakini pia virusi vya Ebola, si ndio? Virusi vya nini? Vya COVID. Na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi haya magonjwa hatarishi yana dawa ambazo ya kupunguza makali, lakini wasipate dawa ya kuondoa. Sasa Roho Mtakatifu akanileta katika ile andiko la Yesu kueleza wanafunzi ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa maana ya kwamba dawa itakayosaidia usiingie katika majaribu, ama ukiwa kwenye majaribu, majaribu yasikuweze, dawa ya kuweza kushubaza, ya kuweza kumaliza nguvu ya kile ambacho kinatesa maisha yako ni maombi peke yake. Jamani, tunaelewana? Kama hautatumia dawa ya maombi, nataka nikwambie kirusi anachokiachilia shetani kitamong'onyoa na kubongomoa moyo wako, utaisha, utabunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu kirusi cha shetani hakina namna ya kukiepuka zaidi ya maombi. Tumia dawa ya kushubaza Ambayo ni maombi, kuhakikisha shetani hata mong'onyoa mwili wako ama roho yako, moyo wako kwa ajili ya yale aliyoyapanga. Yesu anawashtua wanafunzi, anasema ase, tuombe tusije tukaingia majaribuni. Na hapa nikujulishe, hebu fungua kitabu, ukifungua kitabu cha Wakorintho wa pili 10:4. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sikiliza maandiko haya vizuri. Paulo anajaribu kuona kwa mtazamo ambao na mimi nauona hapa. Anajaribu kuangalia kirusi cha hatari kinachoweza kuharibu fikra, kinachoweza kupofusha maisha yetu ni nini? Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha, ametumia kirusi kinachoweza kuharibu fikra, tusiwaze vizuri, tusione vizuri. Kwa sababu hiyo anasema tunayo silaha inayoweza kuangusha kila ngome, kila fikra zilizo kinyume na elimu ya Mungu zipate kumtii Kristo. Tunawezaje? Tunaweza kutumia silaha ya maombi. Haleluya! Ndio maana nikasema Yesu anafundisha, anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu shetani ameachilia nguvu ya uasi, ameachilia nguvu ya upotoshaji, ameachilia nguvu ya kuharibu. Ile nguvu inapokuwa inaharibu, tunaweza tukashinda tu tukitumia maombi. Kama hatutatumia maombi, kama hatutapenda maombi, na maana hizi fikra zinazopofushwa, hizi fikra ambazo zinakuwa zimeharibiwa, tunaanza kuwaza mabaya. Ndio maana mtu anaweza akamwangalia mama yake akamtamani, anataka alale naye. Kwa nini? Adui amepofusha fikra. Nashangaa kijana, mama anamtazama kijana wake, anamtamani, anataka awe mume wake. Kwa nini? Adui amepofusha fikra. Mambo ya ajabu, watu wanaoana na watoto wao, watu wanafanya mambo ya machafu mabaya kama yale ambayo tumeambiwa hapa ya Sodoma na Gomora. Mwimbaji ameimba, alitangulia. Mambo machafu, adui amepofusha fikra. Sasa ili usipofushwe fikra, lazima upende maombi. Mwambie mwenzako, halo, lazima upende maombi. Mwambie ninayo dawa ya kushubaza nguvu za adui, kirusi cha adui. Kama utapenda maombi, shetani hatakuweza. Mwenga, mwambie mwenzako hapo, acha majaribu yako. Haleluya. Ukiwa ni mporo wa maombi, ina maana ya kwamba kirusi kitafanya kazi. Jamani, tunaelewana? Ndio maana Paulo anasema maana silaha zetu zina uwezo. Uwezo wa silaha zetu unapatikana wapi? Halo? Uwezo wa silaha zetu unapatikana wapi? Uwezo wa silaha zetu unapatikana kwenye maombi na sio pengine. Kama unataka kutumia jina la Yesu na jina la Yesu lilete matokeo, kama unataka kutumia jina la Yesu na pepo zitoke, unataka kutumia jina la Yesu na nguvu za giza ziachie, ni lazima uje kushubaza nguvu za giza kupitia maombi kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Maombi. Kwa nini Yesu anasema msije mkaingia majaribuni? Kwa sababu kuna testi na trial. Kuna majaribio ambayo Mungu anaweza kayaruhusu yatokee katika maisha yako, lakini kuna majaribu ya shetani ambayo yanataka kukuangusha. Mara nyingi watu wakiletewa majaribu ama wakiletewa majaribu na adui, wanaingia katika hali ya kuasi. Kwa nini? Hawana nguvu ya kushinda hayo majaribu. Vile virusi vya adui vinawazidi, huna kinga za kutosha. Tukisema tumuite nesi hapa hajatueleze kwa nini watu wanashambuliwa, watu wanakuwa na mafua, watu wanakuwa na upungufu wa kinga mwilini. Ni kwa sababu kinga ama kinga, virutubisho vya mwili, zile cells hazizalishwi kwa wingi zinazokinga mwili. Wewe kinga zako za kiroho Zinaweza kuzalishwa kwa wingi, zinaweza kupatikana kwa wingi kupitia maombi. Mwambie mwenzako, mwambie kinga za kiroho, zile seli chembe hai za kiroho zinaweza kuzalishwa na kuongezeka kupitia maombi. Kama unataka kushinda, ni lazima upende maombi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiwa mtu wa maombi utastahimili majaribu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema, heri mtu yule ambaye anastahimili majaribu, maana akisha kujaribiwa atapokea nini? Taji ya uzima. Akishavuka. Yakobo 1:12. Utaona pale anasema hivi, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliowaekea wampendao. Haleluya. Huwezi kustahimili kama viwango vyako vya maombi viko chini. Nimesemaje? Hivi unajua tunapoongelea majaribu watu wanafikiri majaribu sijui ni aje. Majaribu ni changamoto yoyote ambayo inakuja kukukwaza kwa habari ya maisha ya kiroho. Hilo ni jaribu. Sawa sawa. Yaani jaribu ni nini? Ni tatizo lolote takalokuja kukukwamisha kwa habari ya imani yako na Kristo. Hilo ni jaribu. Mwingine akikosa chakula ndio ibada zimeisha kabisa. Ehe. Lakini yule ambaye ni mwana maombi, huyo hatatetemeshwa na njaa, maana maandiko yalishasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Ni uchi? Eh? Mavazi? Eh? Mke au mume au kazi au tuseme biashara basi eti au tuseme watoto. Mngesema mchungaji, niombee tu nipate mtoto jamani. Unamwombea anapata mimba, anaacha kuja. Vipi? Mimba inanisumbua. Haya, naambia basi Bwana msaidie huyu mtoto asimsumbue, kaa vizuri tumboni. Haya, mtoto anakaa vizuri, akijifunga, baba, mtoto uliyeniombea sasa anasumbua, afe sasa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kinga zake ni ndogo, amejaa lawama. Nataka nikwambie hivi, yule ambaye anaweza kustahimili mapito, anaweza kustahimili magumu anayokutana nayo, ni yule ambaye anakaa kwenye maombi. Kwa nini? Maombi yanashupaza nguvu ya adui. Haleluya! Maombi yanaweza kutengua mipango ya kuzimu. Mwambie jirani yako, maombi yanaweza kutengua, yanaweza kukusaidia. Mwambie ukikwepa maombi ni hasara yako. Mimi nitakuwa salama, ila wewe utaangamia. Anasema amekubali au amekataa? Eh? Maandiko yanaeleza Mungu anaweza kuwaokoa ndugu zangu. Mungu anaokoa wale ambao watapenda maombi. Ndio maana Yesu anawaeleza wanafunzi, jamani tuombe. Jamani ni hivi, lazima tukae kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi mambo atakaa vizuri. Mungu anaweza kukuokoa. Anasema hivi, anakuokoa wewe, alafu yule asiyekuwa na haki, yani mdhambi, anamuingiza kwenye lile eneo ambalo wewe ungekuwa, anampachika pale. Petro wa pili 2:9, soma pale.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
Ehe. Jamani tumeelewa pale. Anaweza kutuokoa, lakini anamchukua asiye haki, anamweka mahali pako. Anaweza kufanya hivyo kama una maombi. Yaani kuliko wewe mtumishi wa Bwana ulale njaa, bora mpagani alale njaa. Bwana anahamisha. Na nikaeleza kwamba kuna maombi ama kuna mahitaji ya jumla na kuna mahitaji ya kibinafsi. Kasema yale ya jumla, maandiko yanasema anawapa mvua wema na wabaya, majambazi na watu wema, wote anawapa mvua, anawapa jua, anawapa pumzi, anawapa kila kitu. Maombi yanaondoa upofu wa kiroho. Yanaondoa upofu wa kiroho.
Yale ambayo shetani anatufunika tusione. Hivi unajua shetani anakuzuia. Kwa nini unajikuta upendi ibada, upendi mafundisho, upendi nini? Yaani unaona kama vile wanakukerakera, mwingine hataki kuguswa guswa, anataka tu akipekepekee, yaani asiambiwe, asielezwe, asisemeshwe, anataka kuwa mwenyewe mwenyewe. Ni nini? Shetani amekupiga upofu my friend. Maana anajua kama upofu ukiondoka utaona, na ukiona utaona usalama. Ndio maana mwingine anaweza akang'ang'ania mambo machafu, akang'ang'ania bado mambo ya giza, akashikamana na madhabahu nyingine, na bado anasema anamwabudu Mungu. Ni kwa sababu gani? Amepigwa upofu. Nimekuja mchana leo kusema upofu unaondoka kupitia maombi kwa jina la Yesu. Na wiki hii ya kesho usije ukakosa ibada ya maombi, upofu uondolewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima kuwa na kilainishi. Maombi ni kilainishi, kinarahisisha. Unajua, ndio maana Mungu anajaribu kuongea katika kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 18. Yeremia 23:18, Mungu anajaribu kuuliza, hivi ni nani aliyekuja barazani kwangu? Sasa God, unatakiwa usome maandiko. Anasema ni nani aliyekuja barazani kwangu akasikia ili aweze kueleza. Unawezaje kusikia? Yeremia 23:18 hiyo. Kama hujapata basi. Unawezaje kusikia? Unaweza kusikia ukiwa kwenye maombi. Ndugu, nataka nikueleze, mshirika yoyote ambaye anataka kumsikia Mungu, hutamsikia Mungu ukiwa kwenye majaruba pekee, utamsikia Mungu kwenye maombi. Piga jaruba lako, ukimaliza jua kuna muda wa kukaa kwa Bwana umsikilize. Piga anaenda kazini kwako, ukijua lazima urudi kwenye maombi usikilize. Kama wewe utakomana kitu kimoja, nataka kuambia hivi, utapishana na msimu. Wakati baraza la Mungu linataka kuamua kwa habari ya maisha yako, wewe utakuwa upo kwenye mambo mengine, utashangaa baraza limeisha na wewe umekosa haki zako. Yale mabaya waliyoyapanga yatawageuka wenyewe, tutakuwa salama. Haleluya. Ndio maana nimesema wenye misuli ya imani hawataogopa. Tutasonga mbele, tutakutana nao macho macho, uso uso. Haleluya. Tukiona tunanyanyua upanga wa Bwana, tunapiga. Haleluya. Fire! Fire, fire! Fire! Sife kizembe kama Abneri. Kwa ni mshamba wewe. Kufa kizembe. Kufa kizembe. Acha maombi. Waswahili wanasema utakufa kibudu. Hivi kibudu ni maana yake nini? Kufa kibudu. Kibudu ni nini? Nyamafu. Eh? Haujamwaga damu. Utakufa kibudu. Acha maombi. Maombi ndio uhai. Ndio uhai. My friend, Mungu akubariki. Zimeanza kuja. Haleluya. Hapa nanichochea na muda umeisha. Yesu, maombi yatakuwezesha kuishi na watu ambao wengine hawawezi kuishi nao. Maombi. Unajua Yesu aliishi na jamaa fulani alikuwa anaitwa Yuda. Unamkumbuka Yuda? Yuda alikuwa mhasibu wa Yesu. Ila kwa jicho la rohoni Yesu anamuona huyu jamaa amsaliti. Alafu Yesu anakaa naye. Wanaenda kwenye maombi. Na pale pale Mzeituni, mlima wa Mzeituni walikuwa wote. Kwa taarifa yako. Walikuwa wote. Anamfahamu. Unajua shida ni nini my friend? Nimesema hivi, huna haja ya kuhamahama, huna haja ya kukimbia kimbia. Hapo hapo tutabanana, yeye adui akae, mimi nikae, nitawasha moto, cha moto utakiona. Utaona moto. Ijulikane nani ana Mungu. Ijulikane nani ana Bwana. Ijulikane nani ana Yesu mwenye uwezo wa kufanya maajabu. Haleluya. Maombi yana uwezo wa kukuchomoa. Maombi yana uwezo wa kukuchomoa. Ijulikane. Yesu alikaa na Yuda. Anamjua Yuda. Na mimi napenda kweli, nawachora kweli kweli. Maana namjua. Alafu nakula naye. Nacheka naye. Namkumbatia. Haleluya. Hana shida.
Moto, tutashikana mieleka mieleka, tutapiga fire fire, tukija mwilini wao. Haleluya, yes, hamna matatizo, ama zangu ama zake. Yesu hakuwa na shida na Yuda, alikaa naye. Ikafika mahali akaona sasa huyu jamaa mbona hata haelewi mafundisho yangu. Unajua kwenye hii issue ninapata somo fulani, ile deeper deliverance, namna ya kuweza kushughulika na mtu ambaye hataki kubadilika. Yaani anajua yeye ni wa shetani, alafu ana neema na hataki kutoka kwenye hiyo, bado anakaa kwa shetani. Yesu akasema kwenye chakula, kwenye meza ya Bwana, pale mwishoni mwishoni, wametoka na kwenye maombi mwishoni, anasema jamani, yeye jamani, katikati yetu kuna mtu atanisaliti. Wanafunzi wamekaa wote sasa, nani? Petro kama kawa, mzee wa haraka, sangwini, sema baba ni nani? Au ni mimi? Au ni huyu? Au ni huyu?
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.